Halo, halo. Unanipata? Tunapata shida sana hata sasa hivi, tunapata shida sana za ujenzi kwa sababu hatukuifundishwa baadaye. Hatukufundishwa? Hatufundishwi baadaye. Kwa mfano sasa hivi mkoa unaitwa Pwani, mkoa wa Pwani, bila kujali ni pwani wapi. Mkoa wa nini? Miaka 20 mpaka 30 ijayo, pwani yote utakuwa ni mji, utakuwa mji connected na Dar es Salaam. Itakuwa Dar es Salaam yote. Yaani kama utaweza kununua sehemu kokote unakoitwa Pwani, kanunue ploti kubwa, baadaye wewe utaitwa wa maana. Halo? Pwani yote. Kwa sababu ni maendeleo, viwanda vyote vinatoka kujengwa, na ili kujenga viwanda watu hawakubali kwenda kujenga kama Mbeya, kwa sababu kusafirisha mali kutoa nje na nini ni ngumu, lakini pwani iko karibu na bandari. Halo? Itazame baadaye, ione baadaye. Wanangu wote mnaosoma, wote mnao, kila mtu fikiria kuwa mwajiri. Usiplani kuwa mwajiriwa. Kupanga kuwa mwajiriwa hakujawa tofauti na kupanga kuwa mtumwa. Who told you that you must be employed? Nani anakuambia kwamba wewe ili uishi mpaka uajiriwe? Kuajiriwa uwe ni hatua. Nifundisha hapa nikisema kuna maono na kuna malengo. Maono ni picha ya baadaye. Hii haipigwi kwa sababu na pesa, inapigwa wakati huna. Maono, malengo ni hatua unazozipanga kufikia maono. Vijana nasema, jamani, mimi mzee wenu nilianza kwanza sikuwahi kufundishwa kama ambavyo nyie mnapata. Mimi kokote nilikuwa naenda ambacho nilikuwa napata shida mno. Huwa wanasema wewe ndio utahubiri, wewe ndio kokote. Mpaka nakumbuka niliomba sana nilipokuwa namaliza sekondari, nikasema Mungu nisaidie nikienda chuo niende ambacho nina walokole. Wakati miaka ile milokole hakuwepo. Sasa kila nikienda mahali wananiona mimi ndo nina nafuu wakati mimi nataka kujichu. Sasa nyinyi mna bahati, mnafundishwa, fikirini kuitazama baadaye, fikirini kwa matajiri. Kama ni kihuduma, msifikiri kwa na kanisa dogo kama la Mapamba. Ukiwa na nyumba sawa sawa na babako aliyojenga, ujue maisha yako umekwama. Ukiwa na utajiri sawa sawa na utajiri wa baba yako, ujue we masikini. Si umesikia Joshua hiyo? Jona umesikia? Joy umesikia? Je, nimesikia? Mwingine si waseme. Ukiwa na uwezo wa kifedha sawa sawa na baba yako, wewe ni mhujumu. Na ikiwezekana omba ufe haraka, utaleta shida. Halo halo. Halo halo. Halo halo. Tazama maono mbali. Alafu anza kuiombea hiyo. Anza kupambania na hiyo. Hakuna malengo yasiyofikiwa kama mwenye maono ana akili. Halo? Kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali kitusaidie. Kitabu cha Mithali sura ile ya 29 mstari wa 18, pasipo maono watu wacha kujizuia, baada na heri mtu yule ashika sheria. Maono is the whole picture of your future. Ni ile picha unaitazama mbele baadaye, ndio inaitwa maono. Sio hayo ambayo fumba macho umeomba alafu unasema nimeonyeshwa. Hii ni tafsiri finyu sana. Ni maono kile ambacho unafikiria. Yako mambo unayoyawaza yale ambayo yanakujia moyoni, kijana, mtoto, unajiona yanakujia kwamba mimi nitakuwa hivi. Na kama maono yanatoka kwa Mungu lazima yawe makubwa kuliko uwezo ulionao. Yakifanana na uwezo wako ni akili yako ya kawaida. Halo? Lazima yawe makubwa kuliko anempa kidogo kwa sababu ni masikini. Mungu wetu ni mkubwa, kwa lazima tupe vikubwa. Namba mbili, anatupa vitu vikubwa ili tumtafute. Ili nikimaanisha hivi, Mungu leo hii akiniambia mimi Mapamba, leo mchana wa leo ule wali nyama, sitaji kuomba Mungu, maana ipo chini ya uwezo wangu tu, ni kiasi cha kutoa hela naenda kununua na kula. Halo? Lakini akisema leo hii Uende leo hii ukalale wapi kule Royal nani kule Kempinski kule, ambao kwa siku moja sielewi miaka ya nyuma sana huko malazi yalikuwa 300,000 ngapi, sasa hivi nafikiri kwenye 500,000 800,000. Usingizi wa siku moja. Halo halo, mnanipata? Itabidi hapo nifanye nini? Nianze kufunga na kuombea Mungu. Mungu, nalia na kulia, tenda muujiza, tenda muujiza. Maana iko juu ya uwezo wangu. Kwa Mungu anatupa mambo makubwa ili tumtafute muda wote watumishi wetu. Jamani, Bwana barikiwe sana. Lakini ninapokutamkia mimi barikiwa, kuna watu ambao wanachukua baraka hizi na kuna watu hawachukui. Wanaochukua ni wale wanaozingatia. Si kila aliye rafiki wa mchungaji anaweza kufanikiwa kwenye maisha. Wanaoweza kufanikiwa ni wale ambao wanaweza kutambua thamani ya mchungaji wao. Najua mtu anaweza kuwa rafiki yangu alafu akapuuzia, huyu sio kawaida, tunatembea naye tu. Usiangalie thamani ambacho ninacho. Hello? Sema siku zote anasema tu. Kuna wengine hapa wanaposema barikiwa, mnabarikiwa kweli. Lakini kuna wengine hapo mnacheza tu. Hey, achezeni tu. Hata kuku ukiwamwagia kuku hapa, sio wote watashiba. Wengine watanunua wanajaribu kupamba nani? Unafikiri na wao wako bize kusambaza, wanasherekea tu. Wako bize hivi. Lakini wengine wanakula, wengine wako bize. Na wengine hivyo mnakuwa bize hivyo lakini hakuna mnachogei. Halo halo. Bwana abarikiwe sana. Namba 2, tunajifunza kwamba Mungu anawatumia watu wa kawaida. Yaani Mungu anapenda kutumia simple people, watu wa kawaida, watu ambao hali zao ni za kawaida kabisa. Na kwa nini Mungu anapenda kuwatumia hivi? Kwa nini nimesema hivi? Ukiangalia pale, hebu tujaribu kumtazama. Tumtazame huyu ndugu yetu Yusufu. Yusufu hana jina la heshima lolote, hana historia. Lakini mbingu inamtazama Yusufu apate heshima ya kumlea Kristo. Halo? Ukiangalia Mariam, mtu simple rahisi, hana historia. Na ndio maana alikuwa na hoji, linakuwaje hili? Mtu wa kawaida. Mungu kumbe anaweza kuchukua watu wa kawaida tu. Namba 3, nilikuwa naangalia wale wachungaji. Ukisoma ile Luka, tuposoma Luka 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Leo Yesu amezaliwa kwa mara kwanza tangu mbingu dunia na mbingu na nchi vimeumbwa. Mungu anajitokeza katika mwili, anakuja duniani. Alafu kumbuka nchi ile ilikuwa ni nchi ambayo ni nchi nzima inaamini Mungu. Taifa zima linamcha Mungu. Lakini wale ambao anaenda kutuma taarifa, anatuma malaika, wapelekeeni watu fulani kwamba amezaliwa Kristo. Kama ingekuwa kawaida tuseme mpelekee rais, mpelekee waziri wa habari na utangazaji. Si ndivyo jamani? Mtu ambaye ana dhamana akitoa tangazo wote atakubali. Lakini Mungu hakuona hivyo. Alitazama watu ambao wanachunga mifugo, na historia ya nchi za Mashariki ya Kati, waliokuwa wanachunga mifugo, usifikirie kama wanaochunga mifugo Shinyanga, Mwanza au Dodoma. Wao walikuwa tofauti. Utamaduni wao ni kwamba mchunga mifugo walikuwa wanakaa huko huko porini, hawarudi nyumbani. Na usiku ilikuwa ni nchi yenye wanyama wakali. Kwa mlinzi yule ambaye ni mchungaji anawalinda wale mifugo wakati wa usiku, wanapigwa baridi. Na waliokuwa wanachunga mifugo walikuwa ni watu ambao watu wa hadhi ya chini katika taifa. Ukiambia mchungaji mifugo, maana yake wewe ni grade ya chini kabisa kwa nchi ile. Halo? Kwa wako kule wanachunga. Hawafikiri kama na sisi tunaweza kutokewa na jambo. Lakini malaika anaona hawa pamoja na walivyo, mioyo yao imenyoka. Nikiwaambia nenda wataenda. Mioyo yao haina hila. Maana Mungu anaangalia mioyo. Akaangalia mioyo yao inawapendeza kuliko rais wao, kuliko waziri wao, kuliko viongozi waliokuwepo zamani zile. Mafarisayo walikuwa ni viongozi wa kidini. Lakini naona no, they cannot please my heart. Hawezi kupendeza moyo wangu. Ila hawa, kwa Mungu anatumia watu wa kawaida. Jambo ambalo anasema kumbe unahitaji kujitia moyo. Haijalishi vile ulivyozaliwa, umetoka ukoo wa kimasikini, ni mtu wa kawaida sana, wa kudharaulika. Utakapofika wakati wa Mungu kuinua, hata angalia umetoka ukoo gani, yeye atakuinua tu. Don't care.
Usijali umezaliwa ukoo gani, usijali umezaliwa familia gani, usijali umesoma shule kiasi gani, lakini Mungu anaangalia moyo. Iko kwenye moyo uko iko hali ya uaminifu, hali ya kumpenda Mungu, Mungu atakukumbuka. Hoja ni wakati haujafika. Ukifika sema, hey, unajua nimetafuta yote haya miaka yote, ilikuwaje? Alisubiri kote huku ulikuwa unatengeneza CV. Mungu alikuwa anachunguza. Ndio maana ni muhimu mwanangu kutembea katika uaminifu muda wako wote. Mungu ni wa ajabu mno. Hakuna tendo jema utakalotenda likasahaulika. Yeye ni Mungu anatazama. Anajua kuna wakati umekatishwa tamaa, anajua kuna wakati umeumizwa, anajua kuna wakati mpaka ukajihisi kama mimi ni mtu wa chini mno. Hoja wa chini, mbingu bado inasubiri. Upo wakati Mungu atakuinua tu. Usikate tamaa. Mungu anatumia watu wa kawaida. Akiinua ameinua, hakuna kusema hapana. Ukifika wakati kila mmoja atasema twende kwa fulani, tukasikiliza ushauri kwa fulani, tukamwone fulani. Sio kwamba una hekima, hekima unayo, umedharaulika kwa sababu wakati bado. Mtumaini Bwana, wakati unakuja wawe kuinuliwa tu. Au yako mambo tujifunze kutokana na kuzaliwa kwa Kristo. Watu walio hivi, fikiria tu, anayekuja sio mfalme wa nchi moja. He is coming for the nations. Anakuja kwa mataifa yote, lakini anamchukua nani? Yusufu. Ana nini cha ziada Yusufu? Mariam ana nini? Hawa chunga ng'ombe wana nini? Neema ikija imekuja. Unaposikia Mungu anataka kufanya jambo juu yako, usijidharau. Usihesabu ya nyuma mwanangu. Mungu ni Mungu wa pekee mno. Hana kamati. Maana ungehofu kama kwenye kamati yake atakuwa adui yako. Hata yule aliyesema nakulaani, kwenye kamati ya Mungu hayuko. Hey. Mungu hana nini? Hey. Maana kamati bwana inaweza ikakugeuza. Nimeona watu harusi. Sasa mpaka iwepo nabia bwana kamati. Lakini Mungu hana kamati. Na akiamua akosei. Na wewe ni mlengwa wa watu ambao wanataka kukuinua. Ndio maana amekupa nafasi leo. Wewe ni mlengwa. Ndio maana neno lake limeletwa kwako. Hello? Na Mungu anajua umezungukwa na miba. Mwanangu, kuzungukwa na miba hakuzuii nanasi kutoa ladha nzuri. Hata kama umezungukwa na miba, ladha ikifika utatoa tu. Wao wenyewe wataitoa miba, watakutafuta. Watasema unisamee tulipokukosea wakati ule. Hatukuelewa, tulikuwa tunaangalia kwa nje, kumbe ndani wewe ndio una kitu. Halo? Kwa hiyo, lakini namba tatu. Kwa sababu ya muda, naomba nisiaje hoja za Mungu. Niende kwa Mariam, niende kwa Yusufu. Ili kote niguse. Yusufu. Kwa Yusufu B, yani B. Na pamoja kwa Yusufu tunajifunza tabia ya kufanya maamuzi bila mihemko. Bila nini? Kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 21. Yusufu ana mchumba. Ana nini? Alafu anapata taarifa mchumba ana mimba. Kwa mtu mwingine, hey, sitaki bwana, ngoja tukwambie kitu. Sitaki hata kusikiliza, sitaki hata kusikiliza. Hujai kusikia watu kama hao? Hata kusikiliza sitaki. Asikiza sema tuweze. Hata kusikiliza sitaki. Mwanangu tulia, hata kama jambo ni baya limekukabili, kushinda kwako kunatokana na kulipokea jambo katika hali ya utulivu. Wakati jambo gumu baya limekujilia, ikiwa utaweza ule muda upate taarifa hiyo, ukaweza ukajitulizia, usishtuke, hiyo ndio ushindi namba moja. Kujifunza wakati jambo zito limekujia, jitulize kwanza ili upate akili nzuri kutoka kwa Mungu. Maana lile baya likupata, Mungu anajua baya limekupata. Sasa Mungu ana wakati wa kuingizia hoja zake kwako. Sasa time, muda, subira ni msaada, ni nafasi ya Mungu kuleta wazo sahihi. Bwana bariki sana. Yule jamaa aliposikia akajituliza moyo. Akajituliza, hajasema lolote, Hajamwambia kaka yake, hajamwambia dada yake. Inawezekana ungekuwa wewe ungesema, "Yeye dada, yani yule mwanamke namwacha, yani hanifai." Yeye kajitulizia kwanza. Moyoni tu ameamua sasa tabi nimwache. Lakini kwa sababu hiyo aliniheshimu kunikubali, ni binadamu, amekwama kama ni kwama kibinadamu. Kwa nimwache kwenye utaratibu, sitaki kelele. Anawaza na Mungu anaona busara yake. Mara malaika anamwambia, anamtokea usiku, umewaza sana mchana, usimwache yule. Ile mimba sio sababu ni mzinzi. Yule mwanamke ametulia, yuko vizuri, ila ni Mungu ametenda muujiza huo juu yake. Wewe umeteuliwa, wewe ule mimba ya mwanamke ambaye hajawahi kuhusiana na mwanaume, lakini mimba ya Mungu anakuja kupitia nyumba yako. Haleluya. Kwa tujifunza tusifanye maamuzi ya kimweuka.